Hadithi ya Abi Dharr radhiyallahu anhu asema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inni ara ma la taraw. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia mimi naona yale ambayo nyinyi waja hamuyaoni, enyi sahaba, enyi Waislamu hamuyaoni. Wa asma'u ma la tasma'un, na nasikia yale ambayo hamsikii. Mimi naona yale ambayo nyinyi hamuyaoni na nasikia yale ambayo nyinyi hamuyasikii. Kuna mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyaona, sisi hatuyaoni. Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akisimama katika safu ya sala, alikuwa yuwaona sahaba zake, yeye akiwa ameelekea mbele, awaona sahaba zake wao wako nyuma. Fa inni arakum min khalfi, mimi nawaona kwa nyuma yangu nawaona. Salawatu rabbi wa salamu alayhi. Muujiza. Haya ni katika mambo ambayo alikuwa akiyaona Mtume alayhi salatu wasalam, sisi hatuyaoni. Na mengine mengi na makubwa kama haya ambayo yametajwa katika hadithi hii tutayasikia. Asma'u ma la tasma'una, nasikia yale ambayo nyinyi wanadamu hamyasikii. Mtume alayhi salatu wasalam apita katika makaburi, asikia wale wanaoadhibiwa fil maqabiri, katika makaburi, maiti walioko kaburini wanaoadhibiwa. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisikia adhabu ya walioko kaburini wakiadhibiwa. Mimi na wewe tutapita makaburini kwenda kuzika, tukirudi tukaenda kufanya ziara katika makaburi, hatusikii lolote. Lakinahu sallallahu alaihi wasallam kana yasma biamri llahi subhanahu jalla wa ala. Kisha asema attati sama. Mtume alayhi salatu wasalam atuambia attati samau wa huqqa laha an ta'it, mbingu zimetoa sauti kubwa ya kusikika. Wa huqqa laha an ta'it, na zimestahiki mbingu hizo kutoa sauti hizo kubwa. Sauti hii inatokamana na nini? Sauti hizi za mbinguni zimesababishwa na kitu gani? Atuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma fiha mawdhi' arba'i asabi' illa wa malakun wadi'un jabhata sajidan lillahi ta'ala. Hakuna sehemu mawdhi', sehemu kule juu mbinguni ambayo inaweza kutoshea vidole vinne isipokuwa kuna malaika ambao wamesujudu kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna nafasi. Mbingu imejaa malaika kiasi hichi ambacho atuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sura hii ya balagha kwamba hakuna pahala waweza kuweka mkono wako ukatoshea vidole vinne ukasema hapa ninapata nafasi ya vidole vinne. Mbinguni hamna nafasi hiyo. Mbingu imejaa malaika ambao wanamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Illa wa malak wadhi' jabhata, ameweka bapa lake amsujudia Allah azza wa jalla, sajid. Wallah. Kisha hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa jina la Allah jalla jalalu, law ta'lamuna ma a'lam, law ta'lamuna ma a'lam, lau enyi wanadamu mnajua yale ambayo mimi nayajua, Mtume ayajua, la dhahiktum qalilan, mngelicheka kidogo, wala bakaitum kathiran, na mngelia sana. Lao enyi Waislam mngelikuwa mnayajua yale ambayo mimi sallallahu alaihi wasallama nayajua, basi kucheka kwenu kungekuwa ni kidogo sana, kufurahika kwenu kungekuwa ni kudogo sana, na kulia kwenu kungekuwa ni kwingi, na kuhuzunika kungekuwa ni kwingi, kwa sababu kulia kunashikamana na kuhuzunika, kunashikamana na masikitiko.
na kufikiria yale ambayo yanaleta kilio, basi mngelikuwa saa zote mwalia. Kisha sema sallallahu alaihi wasallam, wama taladhathtum binnisai ala alfurush, na wala msengelikuwa enye Waislamu na nafasi ya kustarehe na wake zenu vitandani, lau mngelikuwa mnajua yale ambayo mimi nayajua. Sheikh Al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi katika ukaguzi wake wa ilmu ya hadithi, hii ziada ya ataladhudh bin nisa'i ala alfurush ameiweka kando, akaikagua kwamba ziada hii ina walakini katika hadithi. Haya ni mambo ya ilmu ya hadithi, lakini haya mengine yote yamethubutu katika hadithi. La dhahiktum qalilan, mngelicheka kidogo. Wala bakaitum kathiran, na mngelia kwa wingi, mngelia sana. Wama taladhathtum bin nisa ala alfurush, wala msingelistarehe na wake zenu katika vitandani. Kwa kauli ya baadhi a'immati alhadith wameipa daraja ya hasan na wengineo, lakini baadhi ulama alhadith wameitia walakini ibara hii au sehemu hii ya hadithi ya ziada, hii sehemu ya hadithi ambayo nimesoma. Thumma qala sallallahu alayhi wasallam, wala kharajtum ila suudat taj'aruna ila Allah ta'ala, na mngelikuwa mnatoka nje barabarani, nje njiani, mnataka himaya ya Allah subhanahu wa ta'ala, mnataka kulindwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale ambayo mngelikuwa mnayajua na mngelikuwa mnayaona. Mngelikuwa saa zote mwatoka nje kutaka kupata himaya ya Allah subhanahu wa ta'ala, kupata ulinzi wa Allah azza wa jalla, kupata hifdhi ya Allah azza wa jalla, ili awalindeni na yale ambayo mnayajua au mmeyaona. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiona mambo mengi sana, mambo ambayo lau sisi wanadamu wa kawaida kama alivyosema tungelikuwa twayaona pia na tungelikuwa twayajua, basi maisha yetu leo yangelikuwa tofauti kubwa mno. Tuchukue mfano mmoja peke yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaona majini. Majini alikuwa sallallahu alaihi wasallam akiwaona. Jini apita msikitini, yeye waswali mbele yake, iwamwona huyu jini hapo yapita, akamshika jini yule. Kana yara salawatu rabbi wa salamu alayhi. Haya, sisi leo tungelikuwa tuwaona majini tungekuwaje? Na wako majini Waislamu, pengine hata tunao hapa katika darsa wankuja wasikiliza darsa, Allahu a'lam. Wako wankaa, maana wanafanya mambo ya kheri yale wanaoyafanya wanadamu Waislamu na mambo ya kheri. Kila kheri ambayo mwanadamu Muislamu ayafanya, jini pia ayafanya. Swala na wao waswali, saumu na wao wafunga, zaka na wao watoa, hija na wao wafanya, kila kitu. Awamir ambazo zimetelemka kwa na wao pia wanatekeleza. Bali wao wako katika wao pia wanaosoma ilmu shar, wanasoma kuwafundisha wenzao. Qur'ani wanaisikiza kama tunavyosikiza sisi Qur'an. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Na wako wale waovu kama vile wanadamu walivyo wema na waovu. Sasa ingelikuwa maisha yetu sisi twatembea, twawaona, ukiingia nyumbani waona wangaa pale, kaifa taishi? Ungeliishi vipi wewe na ahli yako? Ungelistarehe naye vipi? Ingelikuwa jini wankaa pale wakutizama, fanya wewe, sisi hatukuingilie, wewe fanya kazi, sisi tuna shughuli zetu hapa. Kaif tataladhadh bin nisa? Ma tastati. Lakin Allah azza wa jalla birahmatihi, kwa rahma zake subhanahu wa ta'ala, kwa neema zake Allah azza wa jalla akatujalia sisi viumbe kama hivi Ambavyo alikuwa akiviona, akiyaona Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo kama haya, sisi hatuyaona, ili tuishi kwa salama, tuishi kwa amani. Leo angelikuwa wanadamu wapita makaburini wawasikia watu waadhibiwa, kama kana yasma salawatullahi wasalamu alayhi, kama alivyokuwa akisikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tupita kwenda tunambeba jeneza, tuenda kumzika mwenzetu, shimo lake liko kule, kaburi lake. Mara wasikia watu waadhibiwa pale, kuna watu watakwenda kwenye lile kaburi tena kuzika watu. Kungelikuwa kuzikana pia ni shida. Idhan yangelikuwa maisha ni mazito, watu wangelikuwa saa zote watoka nje barabarani kutaka hifadhi ya Allah azza wa jalla. Ya Rab inna nalja'u ilaik, ya Rab inna natawassal birahmatik, ya Rabbi inna na'udhu bika min kadha min kadha min kadha. Ingekuwa saa zote sisi naj'ar ila Allah, na'udhu billahi subhanahu wa ta'ala, na'tasim billahi azza wa jalla, twajilinda, twajikinga, twajiegemeza kwa Allah wakati wote, kwa sababu ya yale mambo mazito ambayo tungelikuwa mara kwa mara twayaona, twayasikia na twayajua. Lakini kwa rahma ya Allah azza wa jalla akafanya tukawa twaona mambo machache, twasikia mambo machache. Mbele ya macho yetu Allah azza wa jalla ameweka kizuizi. Sasa hivi duniani mwanadamu mbele ya macho yake kuna kizuizi ambacho hakioni. Yauma alqiyama atakwenda kuambiwa mwanadamu, fabasaruka alyawma hadid. Sasa macho yako hayana tena kizuizi. Sasa unaona mambo ambayo ulipokuwa duniani ulikuwa huwezi kuyaona. Sasa hivi macho yako yauma alqiyama yatakuwa yanaona mambo mengi ya ajabu ambayo ulikuwa huwezi kuyaona katika maisha ya kidunia. Hadithi hii ikhwani inatueleza, inatuonesha, inatupa taswira ya adhama ya utukufu na ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah azza wa jalla ana malaika ambaye kwa ameumbwa malaika yule sajid lillahi subhanahu wa ta'ala. Fahamu ewe mwanadamu, kuna malaika wameumbwa sajidina lillah azza wa jalla, wameumbwa wao wanasujudu lillah azza wa jalla. Mbingu kwa ukubwa wake wote na upana wake wote na ukubwa ambao hakuna aujuaye isipokuwa Allah azza wa jalla, upana ambao hakuna aujuaye isipokuwa Allah azza wa jalla. Mwanadamu na elimu yake yote hii ndogo hajaweza kuikisia, wacha mbingu, hajaweza kukisia ukubwa wa ulimwengu. Ulimwengu ni ardhi na vilivyomo ndani ya ardhi na anga ya ardhi na sayari zilizoko pamoja na ardhi. Huo ndio ulimwengu. Sasa ukubwa wa ulimwengu huu mwanadamu bado hajaujua ni kiwango gani mpaka hivi leo, na wala hatofika mwanadamu kujua ukubwa wa ulimwengu. Lesh? Lana ilmuhu qalil, lana ilmuhu qalil. Na ulimwengu ni mkubwa zaidi kushinda elimu ya mwanadamu. Ulimwengu kaun peke yake, alkaun awsa mimma yatasawwar alinsan. Leo mwanadamu akwambia kuna nyota iliyoko umbali wa mabilion na mabilion na mabilion ya light years, miaka ya mwangaza. Mwaka mmoja wa mwangaza ni mamilioni na mamilioni ya miaka ya sisi tunaoishi ya kawaida. Kwa hivyo kuna mwaka huu, mwaka wa kalenda huu wa kawaida unaitwa al-am al-hijri kwa Kiislamu, unaitwa al-am al-shamsi kwa kalenda za wasokuwa Waislamu, Januari mpaka Disemba, Muharram mpaka Dhulhijja, am hijri, unakwenda kulingana na mwezi. Huu ni mwaka mmoja, miezi 12. Ukitoka katika anga ya ardhi, wataalamu hawahesabu tena kwa miaka ya kidunia, maana hesabu zao haziwezi kutoshea. Sasa wakatengeneza muda wa miaka mrefu wa milioni mamilioni, Wakasema hiyo miaka ya mamilioni ndio mwaka mmoja, miaka ya mamilioni yetu ya ardhi ndio mwaka mmoja wa mwangaza, light year. Sasa nyota hiyo moja iliyo ya karibu iko katika mabilioni ya light year kwa makisio ya mwanadamu, na nyota hiyo bado iko ndani ya kaun. Sasa kaun ni urefu na upana wa kiasi gani? Subhanallah, huu ni ulimwengu peke yake, hujafika, hatujazungumza mbingu bado, bado hatujazungumza mbingu. Huo ni ulimwengu, ardhi na anga yake na sayari na kawakib na majarat yaliyoumbwa pamoja na ardhi, Jupiter na nini na nini, alafu ukusanye zote hizo katika nidhamu shamsi, solar system, utoke katika solar system uingie katika Milky Way, utoke kwenye Milky Way sasa uanze kuingia katika zile anga kubwa kubwa. Na kila nidhamu inamezwa na nidhamu mwenzake. Sio kama tuelewa na lugha hii ya kielimu. Solar system, an-nidhamu shamsi, yani nidhamu ambayo jua ndio kiongozi, jua ndio mama wa nidhamu hiyo. Sayari zote zinazunguka katika ile jua. Ardhi inaizunguka jua, Jupiter na Mars na nini na Saturn, zote hizo. Sasa hizi planet hizi pamoja na jua lake, hiyo inaitwa an-nidhamu shamsi, planet na jua lake. Sasa hii an-nidhamu shamsi ukiichukua ukaja ukaiweka katika Milky Way, ni nukta, ni tone, ni kama kuchukua tone ukaenda ukalibwaga katika kiwanja cha mpira. Kile kiwanja cha mpira ndio Milky Way, na lile tone utakaloliweka pale ndio an-nidham shamsi. Lile tone lile ndio nidhamu shamsi. Wewe mwanadamu uko wapi hapo sasa? Na hizi jeuri zetu zote tulizonazo sisi wanadamu, na kibri cha mwanadamu, na kujua kwake mwanadamu sana, elimu yake akataka ivuke hata elimu ya Allah Azza wa Jalla, na mambo mengi anayoyafanya mwanadamu. Lau wallahi mwanadamu atajua kiwango chake, atajua kadiri yake, atajua mizani yake na kiwango chake cha kimaumbile, basi angelikuwa na hofu kubwa zaidi na makamu ya Allah Azza wa Jalla. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia maneno kama haya. Lau angelijua mwanadamu makamu yake, yeye kiwango chake ni kiwango gani mbele ya viumbe vingine. Ndio maana Allah Azza wa Jalla atuambia katika Qur'an, la khalqu as-samawati wal ardh akbaru min khalqi an-nas. Je, hivi kuumba kwa mbingu na ardhi ni kubwa zaidi kushinda maumbile kumuumba mwanadamu? Maumbile ya mbingu na ardhi Allah kuumba na kuumba kwa mwanadamu, hivi mbingu na ardhi ni kubwa zaidi kushinda la khalqu samawati wal ardh akbaru min khalqi an-nas. Maumbile ya mbingu na ardhi ni makubwa zaidi kumshinda mwanadamu, lakini mwanadamu akili yake yamwambia mambo mengine tofauti. Allah Azza wa Jalla atuambia maneno haya katika mkabala wa mwanadamu kudhani ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hatakwenda kumfufua. Sasa Allah Azza wa Jalla atuambia la khalqu samawati wal ardh akbaru min khalqi an-nas. Katika sura An-Nazi'at imekuja kwa njia ya swali, lakini ni swali inkari, si swali la istifham la kuulizwa na wewe kutoa jawabu. Inkar. A antum ashaddu khalqan am as-sama, nyinyi ndio mlio na maumbile makubwa zaidi mazito, au mbingu ndio walio na maumbile makubwa zaidi na mazito? Hizi mbingu bila shaka ndio kiumbe kilicho na ukubwa na maumbile makubwa zaidi kumshinda mwanadamu. Ndio maana Allah Azza wa Jalla amaliza aya hizi kusema banaha rafa'a samkaha fasawaha paka mwisho.
Mwanadamu asidhani kwamba maumbile yake ni makubwa kuliko maumbile ya mbingu na ardhi. Aliyeumba mbingu na ardhi na ukubwa wake wote, kwake kumfufua mwanadamu subhanahu wa ta'ala ni jambo rahisi sana na ni jambo sahali sana kwa aliyeumba mbingu na ardhi, maana maumbile ya mbingu na ardhi ni makubwa zaidi kushinda maumbile ya mwanadamu.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله.
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.